Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Tunaendelea na Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ya usimamizi wa mikataba, na kama ambavyo nilivyosema kwamba ni kweli kabisa, kwanza swala la kufanya upekuzi kwa mikataba yetu ni swala ambalo ni la muhimu sana ili kuweza kufahamu mikataba hiyo ina nini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa nakiomba hapa kikubwa, niliomba bango kitita linaloonyesha hiyo mikataba iliyofanyiwa upekuzi na mwanasheria mkuu wa serikali ili kujua mikataba hiyo inahusu nini, ni ya mradi gani. Na katika kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hapa kwamba mikataba iko 1304 iliyofanyiwa upekuzi, iliyopewa thamani au iliyothamanishwa ni mikataba 567 tu, ambayo hiyo 567 ina trilioni 91. Na nikasema bila bunge hili kujiridhisha na hilo jambo, unaweza kujikuta serikali imeenda kuingia mikataba ambayo wala si yale tuliyokubaliana hapa bungeni, yawezekana hayamo hata kwenye mpango wa maendeleo, yawezekana hayamo hata kwenye bajeti, yawezekana hata uwezo wa nchi kumiliki, kuiweza kuihudumia hiyo mikataba haipo. Sasa nini sababu kinachompelekea waziri wa fedha huyu mwanasheria mkuu wa serikali ameshafanya upekuzi, sasa nini kilichoshindikana kuweka annex ya mikataba hiyo ili bunge lako lijue, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lakini aliposema waziri kwamba zingine ni memorandum, yani MOU, sio kweli, kwa sababu mwanasheria alifanya upekuzi wa mikataba na alifanya upekuzi wa MOU.
Mheshimiwa Luhaga ameshakuelewa Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwamba waziri ajibu hapa kwamba hilo bango kitita analileta, na kama halileti.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kujibu hoja ya Mheshimiwa Luhaga Mpina kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge lako tukufu linasimamia shughuli za utekelezaji wa serikali kupitia kamati, lakini kupitia bunge lenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa hii ya bajeti tumesema kuhusiana na mikataba kwenye aya ya 53 ukurasa wa 27. Tumetoa summary ya hiyo mikataba na thamani yake, lakini hatujaambatanisha hicho mchakato wa hiyo mikataba yote 1304. Tukisema tuiweke hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana, lakini nyaraka hii itakuwa kubwa sana. Lakini endapo bunge lako na kiti kitaelekeza, basi kupitia kamati stahiki tutapeleka taarifa hizo.
Sawa, Mheshimiwa Luhaga Mpina, umeridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri, na sababu za kutokuridhika nayo, mwezi Februari hapa Kamati ya Katiba na Sheria ilipoleta taarifa yake, nilihoji juu ya jambo hili na nikaomba bango kitita hili ni muhimu sana ili kuliwezesha hili bunge lielewe mikataba hiyo ni ya nini. Sasa kama leo tena analeta rufaa tena ya kupeleka kwenye kamati wakati toka mwezi Februari tulimwomba, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kwamba bunge lako likubali na wabunge waniunge mkono hoja, tuijadili hii mada, na kama kwa sababu mwanasheria mkuu hapa wa serikali yupo, anaweza akavuta tu akatuletea kwenye vishikombi, sisi tukaiona hiyo annex, ili bunge lako hili liweze kutenda haki kwa niaba ya Watanzania.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, Mheshimiwa Waziri amesema tayari itapelekwa kwenye kamati. Sasa tunajadili nini tena?